Mganga ni agent, mganga ni wakala wa kuzimu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa dunia hii, Ibilisi, anatumia waganga, yaani wale ni kama wachungaji wa shetani, lakini Mungu naye anawatumia watu. Sasa kama utawasikiliza, basi nikwambie ukweli kabisa, sahau kufanikiwa kwenye eneo lolote lile utakaloingia na chochote utakachokigusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikwambie mchungaji au yani kiongozi yake yoyote wa kiroho anayekusimamia mahali popote, iwe ni kwenye idara, iwe ni kwenye sehemu yoyote, akitamka neno basi imejifunga. Biblia inasemaje? Lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni nitafanyaje? Nitafunga. Yaani ikisema leo shangwe, nisiseme isije ikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ukiona limetoka neno kwa mtumishi wa Mungu, kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Mathayo 17 ule mstari wa 5 hata wa 6. Mathayo sura ya 17 mstari wa 5 hata wa 6. Biblia inasema alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu, ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kina Petro kwa lugha rahisi ilikuwa ni bado hawajaelewa na walikuwa bado hawajaanza kumwamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Walikuwa wanamchukulia kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanachukulia na wao ni kama mtoto wa Yusufu na Mariamu aliyezaliwa tu kwa kawaida. Ndio maana Mungu sasa anajifunua, anasema huyu ni mwanangu, mwana wangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni, msikieni yeye akiwaambia fanyeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu kabla hajaanza miujiza mingine kule kwenye ile harusi ya Kana, yule mamake Yesu anawaambia wale wafuasi, atakachowaambia huyu kifanyeni, msikilizeni. Atawaambia mfanye nini, fanyeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji au ni mwinjilisti au ni shemasi au ni kiongozi wa idara, sijui ni kwenye kwaya, ameteuliwa pale, ameambiwa pale asimamie, msikilize, ana maelekezo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo unashindwa kufanikiwa kwa sababu hujaamua kuwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama unasikiliza huko nje, na nikwambia kwamba hakuna malaika atakayekuja kuhubiri duniani kama hutaisikiliza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuseme, yaani kuna wakati lazima tuambiane ukweli. Yaani wewe hata ukasoma Biblia kiasi gani, hii hapa ukakaa ukajifungia hii ukaanza kusoma hii, kama hutakuja kumsikiliza mtumishi wa Mungu, kiongozi wako anayekuongoza wa juu yako, yaani mimi nakwambia ukweli kabisa, niko hapa madhabahuni hapa, huwezi ukafanikiwa. Kuna siri huyu amefunuliwa, wewe usijui. Kuna siri mimi leo nimekuja hapa madhabahuni, Mungu amenifunulia nije nikwambie, wewe hujazijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijifanye kwamba unajua sana, usijifanye kwamba unaelewa mambo mengi, una maarifa mengi. Msikilize mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuongelea mchungaji kwa sababu mchungaji kwanza yeye analea kila huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji yeye sio wafanyabiashara, sio wakulima, sio wafanyakazi, sio sijui kina nani.